The Bartender.
Mzee wangu Salumu, ulikuwepo likizo?
Ah, nilikuwa likizo mzee wangu, si unajua tena mambo yangu nimesharudi mzee wangu.
Umerudi? Unataka kurudi kinyonge wewe bwana.
Ah,
Sema home anasemaje mzee wangu?
uko fresh tu, watu wanawasalimia, si unajua kwa muda mrefu bila kurudi home, ukirudi unaonekana ile shangwe kwamba mwamba karudi.
Uonekani yani. Kama kawa mwanangu. Da. Bwana juzi kati nimekaa na mwanangu tukawa tunapiga story bwana.
Mm.
Bwana tukaja kujua bwana kuhusiana na toilet paper.
Ehe.
Bwana zile toilet paper bwana si zimegunduliwa China bwana. Karne ya pili huko. Baki karne ya pili zamani, back in the days, kitambo sana.
Tulipepa hizi hizi. Mhm.
Ndo toilet paper ziligunduliwa bwana China. Sijui unanielewa mzee wangu?
Wachana kiboko, yaani kila kitu wao.
Lakini sasa zilikuwa zinatumika na washua serikalini, watu ambao wako vitengo. Yaani wewe kama una kitengo na sio mshua huwezi kutumia toilet paper.
Mm.
Sijui unanielewa master? Yaani lazima uwe mtu fulani. Ndio hiyo ni karne ya pili, zamani sana huko.
Enzi gani unasema?
Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama huwezi kuwa mshua huwezi kutumia toilet paper. Sasa kuna jamaa anaitwa Yang Zitun.
Mhm.
Umshikaji yeye akaandika makala bwana kuhusiana na toilet paper, afu watu wakamchukulia poa. Wakaona mbona kawaida tu hii issue haitushtui. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye yeye ni Mwarabu, katoka zake Uarabuni nini akaenda China kutembea. Kwa hiyo baada ya kwenda China kutembea kule ndio akakutana na washikaji wanatumia toilet paper. Sijui unanielewa bwana Salum?
Nakupata mzee wangu.
Kuna watu wanatumia toilet paper, ndo alipoondoka akapeleka story kwa watu huko Uarabuni. Wewe mbona watu wanatumia toilet paper kule na wanaishi vizuri?
Mhm.
Ndio story ilivyofika watu wakajiuliza toilet paper ni nini? Ndio pale zilipoanza kujulikana sasa. Watu wakaanza kutumia toilet paper kila siku tunaishi nazo. Kwa Uchinani huko ndo watu walianza nazo.
Ila kitambo chinani huko.
Sio kinyonge, taa zimewaka.
Waweke.
Ehe, mzee wangu.
Baba, inakuwaje?
Baba, kama kaa remote hebu kaa huko. Mzee wangu bwana, leo umekuja grill Masaki.
Ah, niambie boss. Kama kawa.
Bwana karibu sana mzee wangu.
Yes, moja moja.
Sana mzee wangu.
Mwana, respect.
Hemedy, PhD.
Yep. Ndio.
Una majina mengi yanatuchanganya. Fernando.
Fernando Papi, Carlito, Ernesto Armando Ferreira, Morientes de la Vida, Hernandez, Marcelo, Cuchito.
Ehe. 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 Hivi ingekuwa kwamba leo saa 6 kamili za usiku labda Instagram inaondolewa, haitokuwepo tena, wewe post yako ya mwisho ingekuwa inahusu nini?
Karibu mzee wangu.
Ah, unamaanisha kitu ambacho kiko kwenye peji yangu kwa sasa hivi ambacho ningeposti picha ambayo unajua siku hizi
Yeah, ambacho ungekiposti. Aha.
kuna ile namna unaziweka picha ndogo ndogo kwenye picha moja.
Yeah. Kwenye picha moja zinakuwepo pale.
Yes. Pale angekaa mama yangu, angekaa mdogo wangu, angekaa bibi yangu kipenzi, ningekaa mimi afu angekaa watoto zangu wote.
Aha. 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 Wangetulia pale.
Yes, mimi nafikiri hiyo ndio ingekuwa post yangu ya mwisho kabisa,
Na sasa kwa nini ungeweka hao watu mzee PhD?
kwa sababu hao ndo watu muhimu zaidi kwenye maisha yangu.
Okay. Sasa wenyewe siku hizi wanakuambia kwamba ukiona mapenzi hayakuumizi wala hayakusumbui ujue umeanza kuwa playboy. Au wewe ni playboy pia.
Okay.
We mapenzi huwa hayakusumbui mzee wangu kabisa. Sijawahi kusikia hilo sala kwako.
Unajua ukiwa kama mwanaume, sio kila business yako basi iwe watu wanaijua, lakini kama binadamu unapitia pain, unapitia frustrations, unapitia stress, unapitia sometimes wakati ambao hujisikii kufanya chochote kwa sababu ya mapenzi tu.
Aha. Kweli. Unataka ukae kimya tu.
Yes, lakini haimaanishi kwamba kila mtu ajue business zako.
Aha.
Kwa hiyo kama binadamu hizi moments zipo mzee, zinatokea tena sana.
True.
Binafsi mimi mzee nishapiga downfall kubwa sana, kwa hiyo mapenzi hayanaga mjanja bro.
Ya lazima utapigwa tukio.
Yes, zipo zile za kwamba bwana mimi mnyama afu bebe zinanielewa, lakini kuna bebe unakuja una stuck kwenye kutoka sasa pale inakuia vigumu, afu unajikuta wewe ndo fala sasa, sijui umenielewa?
Okay. Kweli, true. Yeah. Nakuelewa.
Yes, kwa hiyo hizo zipo.
Okay.
Ehe, na ukitaka kujua aina mjanja ni kwa sababu hujui ni nani ambaye anaweza akakuletea hizo issue. Unaweza kuta una masista dua kali, wana visu vyao, wana mionekano, alafu hao ikawa kawaida tu.
Aha.
Alafu kuna binti mmoja mtaratibu, mpole, alafu muonekano wa kawaida tu, lakini akakushika sehemu ambayo wengine walishindwa kukushika.
Simple tu. Nakuelewa.
Hiyo ndio inakuja point ya kwamba mapenzi hayana mjanja. Yes.
Ah. Bwana Hemedy anaelezea bwana. Hivi kuna mtu ambaye alikwambia kwamba ukivaa t-shirt ya upendezi, eh?
Of course.
Maana muda mwingi sana mimi nakuonaga ni suti tu.
Mimi of course nagonga t-shirt bro, lakini si mara nyingi kama ambavyo utanikuta navaa mashati au Navaa hoodies, mimi napenda sana hoodies na suit.
Kweli. Yeah. Okay.
Lakini kiukweli nilitaka kuwa comfortable zaidi na t-shirt. Pengine labda mwisho wa mwaka huu, kwa sababu naamini ikifika mwisho wa mwaka huu nitakuwa na bonge la body mzee.
Okay.
Nitakuwa nimebanja sana kwa sababu hiyo ndio dream yangu.
Ila Hemedi.
Unajua nitakwambia kitu kimoja. Nitakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Mungu ana rehema zake.
Nakuelewa.
Kuna button fulani huwa anaizima atakagi uiwashe, kwa sababu ukiiwasha tu hapa mjini watu watakimbiana. Empata picha mimi na lile body na yale ma six pack, kwa sababu nitakuwa naingia Mlimani City geti la huku, natokea geti la kule, sivai shati afu nina boxer tu Mnyamwezi, vyombo vinacheza.
Watatafutana. Umepoa.
Watakimbia hapa mjini afu tutatafutana, afu itakuwa lawama, mimi sitaki.
Ah. Utaki hayo maswala.
Kuacha niwe hivi hivi mwili wangu wa kimapenzi.
Ehe.
Wenyewe wanapenda.
Kwa hiyo tutakuja kuifanya baadaye hiyo ma six pack man.
Mwisho wa mwaka hii ndio mission. Na hii ni of course tunaanza taratibu.
Sasa sinabidi tuanze sasa hivi kama tunaenda gym. Eh.
Siwezi kuonyesha process zangu zikoje, watu wanatakiwa waje waone tu mafanikio yameshapatikana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo niko kwenye mission taratibu taratibu.
Okay.
Ila kwa kifupi, Mungu hajaamua ile button
Kui switch kidogo.
kui switch on, kwa sababu anajua niki switch on hii button huyu mtoto ataleta tatizo.
Watatafutana watu. Nakuelewa chief.
Yeah.
Hemedi bwana. Jux siku hizi anavaa eh? Maana bwana Hemedi anakuambiaga Jux anavaaga tu mtandaoni, lakini kwenye video zake hamna kitu.
Sio kama mwamba anamkataa.
Anatuchanganya kwenye video ya nyuki kama inavyotakiwa.
Kama unakumbuka nilichosema, nilisema mshikaji ni moja kwanza, lazima uheshimu, ni moja kati ya wasanii kiukweli wanajitahidi sana kujipangilia kwenye mionekano yao, mionekano yake, the way ana address himself as a fashion killer.
Siku hizi amebadilika eh? Yeah. Ah. Kweli. Mhm. Mhm. True.
I appreciate him for that.
Okay.
The only thing nilisema ni kwamba ukimuona kwenye picha anaogopesha zaidi kuliko ukimuona live
Mm.
au ukiona amevaa kwenye video. Yani let's say outfit aliyoivaa kwenye video akiipigia picha afu uje kumuone kwenye chupa unaona kama inapwaya hivi.
Yeah. Kama inapwaya hivi.
But sio kitu cha kumlaumu yeye, pengine ni muonekano. Sio, umenielewa eh?
Ehe. Ehe.
Pengine ni muonekano.
Yeah.
Unajua wanyama kama sisi hata kugonga gunia mzee imo.
Hata gunia yani.
But all in all I appreciate him. Yeah, kwa sababu fashion huwa inatoka kwa watu kama sisi wa R&B, watu wa mapenzi.
Ehe.
Kwa hiyo ukiona mwenzako anafanya kitu na uko inspired, I appreciate him for that.
Ah. True. Yeah. Hivi unajua kuna mtu ambaye anaweza akakuchukia tu bila sababu ya msingi.
Of course wapo wengi.
Yeah, for no reason tu. Wewe unapenda hupendi kuchukiwa na watu wa aina gani?
Formula yangu ya maisha ni kwamba I don't care. As long as ninachofanya kinanifurahisha nafsi yangu,
Yeah.
hicho ndo ninachojali zaidi.
Okay.
Na as long as mama yangu mzazi ati comment ya utofauti, kwa maana kuwa negative kwenye hicho kitu, bro, I'm very much okay.
Yeah.
Lakini kama kitu nitafanya mama yangu mzazi akatia comment ya kwamba no, hapa hapana, then hiyo nitaichukulia tofauti na nitaifanyia kazi kuhakikisha kwamba inakaa sawa.
Yeah. Mhm.
Sijui umenielewa vizuri?
Okay. Yeah.
Lakini wewe fulani fulani tu kwamba una mind kwa sababu Hemedy analamba lips, una mind kwa sababu Hemedy anapaka poda, una mind kwa sababu Hemedy Kwanza hawa watoto wa mabrother men hawa
Eh.
lazima wakuchukie, na wanakuchukia kwa sababu Jonijooo, nitakwambia kitu kimoja bro, mtu ambaye ulimgongea demu wake alafu kesho kesho kutwa anakuja kujua unampigia dada yake, hawezi kukupenda, lazima akuchukie.
Yeah. Kweli? Ah. Hawezi kukuelewa.
Sio, umenielewa vizuri?
Yeah.
Alafu isitoshe wanachukia sana, alafu sisi ndo tumewa inspire na pengine ndo tumekuwa role models wao kwa kipindi kirefu. Mimi nitakwambia kuna watu hawawezi kukiri tu, lakini wao wenyewe mioyoni wanajua kwamba Hemedy ndio sababu mimi niko hapa.
Eh. Wakina nani hao bwana?
Nilifuata nyayo. No, siwezi kumzungumzia kila mtu, lakini nazungumzia vijana overall.
General society.
Yes. Wanajua fika kwamba dada zao walikuwa wanabandika picha, ma wallpaper, sijui umenielewa?
Ukutani nini?
Yes. Lakini leo hii mtu anakataa, umenielewa? Hebu mpe niga credit yake kwa sababu ndo alikufanya ukawa wewe fulani. Afu acha dharau kwa sababu dada zako watu dharau.
Nakubali. Mwenetu anapaka poda basi watamchukia kwa sababu Hemedy analamba lips na nini.
Kabisa bro, yani mimi nafanya. Upendi kausha.
Jikatae.
Sina haja ya kukubembeleza, sina haja ya kukuforce upende ninachokifanya.
Eh. Ah.
I'll do my movies, you like it, fine. I appreciate.
Okay.
I'll do my music, you like it, fine. You don't like it, Mzee, kuna artist kibao, go and listen. Mimi ninachofanya, nafanya kile ambacho kinafurahisha nafsi yangu na kile ambacho naamini kitakwenda kwa watu ambao wana appreciate ninachokifanya.
Yeah. Na ili jua lilivyokuwa kali hapa town bado unaendelea kujichubua kweli?
Mimi sijichubui bro.
Kile kitaulo ni kidude gani?
Fuatilia historia yangu.
Aha.
Fuatilia picha zangu. Mimi tangu mdogo bro, hii ndio kala ambayo niko nayo. Sijui umenielewa vizuri.
Ah, kweli.
Alafu mimi upande wa mama yangu sisi ni Wabondei tuliochanganya na Wareno.
Nakubali.
Kwa hiyo kwetu rangi ipo bro. Ila sasa kama ambavyo wewe bro unakwenda saluni unatia black.
Lazima hiyo rangi sasa.
Unapiga kokoto ili kunogesha nywele si nyeusi bro. Lakini unakwenda saluni unatia weusi ili uwake.
Ehe, ila unaongeza weusi tena. Yeah.
Hapo ndo kitaulo kinakuja bro.
Hapo kwa hapo unapopigaga kitaulo sasa.
Kwa hiyo tunatia kitaulo kwa ajili ya kung'aa.
Ah.
Tunang'aza kidogo bango.
Ah, bango lazima lionekane tazi wake.
Yes.
Sasa kwa lazima ulipige kitaulo Hemedy, usingeliacha tu kwa sababu rangi zipo.
Nitakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Haiwezekani hata siku moja umeshakuwa star and then sura yako au muonekano wako ndio kila kitu, alafu ukauacha tu unafifia fifia bro. Una joto baridi la papa na pale hivi fukuto fukuto hivi, lazima kidogo usafishe. Aye. Kwani bro wewe upigi picha editing?
Unaiacha na fifia? Hapana. Editing?
Yeah.
Hapana.
Unapiga moja moja.
Tunalipeleka vile vile bwana Hemedy.
Kwa hiyo lazima na bango nao uli edit kidogo. Adobe.
Yaani kudate na Hemedy lazima mwanamke awe na pesa.
No, no.
Lazima uweze kukaa na Hemedy.
Unajua watu wamekuwa na sijui nisemeje, na fikra potofu sana juu ya maisha ambayo sisi vijana tunaishi, especially sisi ambao tunaonekana vijana wa mjini.
Kweli.
Wengi wetu wanatafsiri kama vile sisi wazee wa kulelewa, watu ambao tunatafuta wanawake ambao wana pesa waweze kutusaidia sisi kimaisha,
Mnaonekana hivyo. Kweli.
wakati sisi ni vijana ambao tumetoka maisha ya chini, tunajitafutia riziki na sisi wenyewe ndo tuna fight kwa ajili ya kulisha familia zetu, watoto zetu na kusaidia ndugu na jamaa na marafiki, kuwanyanyua, kuwapeleka kutoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine.
Aha. Yeah.
Sio, umenielewa?
Kweli.
Kwa hizi story sio za kweli. Lakini kwa mfano umepata demu mkali alafu kweli anajiweza, alafu leo hii yule mtoto yuko China anakwambia baby, bwana nimeona kuna ABCD nikudondoshee, wewe utakataa?
Unaishi
Of course. Bwana, kuna ndinga nimeiona mpya kali baby, itakufaa na kuwekea majini inakuja. Kwa nini mimi nisikatae?
unamwambia lazima ukubali.
Of course lazima nikubali. Na niwafunze tu vijana kitu kimoja, huwa wao wanajua pia kurudisha fadhila. Kwa mfano kama baby inakutia zawadi ya milioni 20, bwana baby ikafanye vitu vyako.
Kweli.
Unaigawanya kidogo, na 16 unatia pembeni, ile 4 na wewe unairudisha.
Alafu unairudisha kwa namna fulani hivi.
Na pa!
Pa
Mwambia baby na wewe a little gift for you babes.
kidogo.
Kesho kutwa inakuja 40.
Ah, kwa sababu uaminifu tayari ushautengeneza. Sio kitu cha kinyonge. Sasa Hemedy, mbona tukuoni kwenye mabango ya matangazo mjini hapa? Wewe unatangaza bidhaa fulani kwa sababu muonekano unao.
Well, of course, lakini sio kwamba hawa watu hawaji, sio kwamba hawa watu hawatutafuti.
Eh.
They do, but mwisho wa siku wana offer nini kwako?
Ehe.
That's what matters the most. Mimi siwezi kukubali kuwepo kwenye bango kama endapo terms zangu hazijaendana na wewe vile unavyotaka, kwa sababu wajua mkataba is not about one side, eh?
Yeah. Aha. Okay.
Wewe kama unanitaka mimi kibiashara, una mkataba wako utakuwa hivi, na mimi nakuja na terms zangu na conditions zangu, kwamba nina mkataba wangu na mimi uko hivi hivi.
Aha. Okay.
Tangazo litakaa miezi 6, basi ndani ya miezi 6 pap limetoka limeisha, muda unaendelea tangazo kuwepo, inabidi huo ni mpunga mwingine.
Nakuelewa.
Umenielewa, eh? So kila mmoja ana conditions zake. Sasa kama hatuafikiani, hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimekuwa kinaleta shida ni hicho.
Okay.
And kwa nini utumike pale ambapo unaona maslahi ni madogo?
Yeah.
So hicho ndio kikubwa.
The Bartender.
Video yako mpya yenyewe ile bwana.
Medicine, yeah.
Medicine umepoa mle ndani?
Thank you so much man.
Eh bwana, tumejiacha sana mule. Da. Hivi kitu gani kimesababisha tukaachana na ule video queen mle ndani? Si una date naye kwenye ile video yako? Tumeachana naye?
The reason why kwanza Medicine video ametumika yule dada anaonekana kwenye picha.
Yeah. Sema tu mpenzi wako ingekuwa sawa. Kwa nini tumuite dada Hemedy?
Nisikilize basi, najaribu kuexplain taratibu.
Ah, sawa. Taratibu.
Kwa nini ametumika yule dada ni kwa sababu wimbo ulikuwa una true story ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo it was a personal message. Sikutaka kuwepo kuwe na video queen, sikutaka kuwe na storyboard, kwa sababu tayari wimbo wenyewe unajielezea kwamba huyu mwanamke anaimbiwa hapa hayupo.
True.
Umenielewa? Katika mahusiano kuna ups and downs, kuna breakups and makeups, umeshanielewa? Wewe unakosea, huyu anakosea.
True.
I'm human, I'm not perfect.
Sure.
But kama mtu niliweza kuishi naye kwa muda mrefu, maana yake na mazuri yangu mengi kuliko mabaya, ndio maana akastay kwa muda mrefu. But kama hana shukrani za kutosha au wema niloufanya hauoni, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo mwisho wa siku matatizo yapo katika mahusiano, lakini nilitaka video iendane na ukweli wa au uzito wa ngoma kama ambavyo imeimbwa, kwa maana kwamba ina message ambayo ni kweli imetokea katika maisha.
Okay.
So mhusika ndo yule kwenye video
Yeah.
na yupo, ila ni kipindi kilipita.
Yupo. Ah, kilishapita ila sasa hivi kidogo sio kivile.
Yes. Sio kidogo, mambo yako fresh.
Mambo yako fresh sasa hivi.
Yeah, lakini message imeenda kwa mlengo ambaye anaonekana yupo pale.
Ah. Hivi Hemedy anakaa wapi sasa hivi?
Mimi nina sehemu mbili. Naishi maeneo ya Mbezi Beach, siwezi kuspecify wapi.
Hiyo Mbezi Beach hiyo, ila hatuwezi kusema ni sehemu gani.
Yeah. Yes.
Aha.
And then nina geto langu lingine nalo siwezi kusema sehemu gani, lakini geto langu fulani ambalo private kidogo kwa ajili ya mambo yangu binafsi.
La matukio hilo sasa.
Sio la matukio.
Ah.
Kuna kazi, stress, you need to be alone.
Okay.
Unahitaji kuwa na washikaji, mmecheza cheza kidogo magame manini.
Yeah.
No drama, no stress, just me, myself na washikaji wachache.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo Hemedy, inaonekana kama nyumbani kwako wewe hakuna uhuru au hakuna namna ya kukufanya wewe ukatulia na ukarelax mpaka utafute geto lingine tena uende ukarelax.
No. Hapana. Sidhani kama ni mimi peke yangu mmoja ambaye nafanya style hiyo. Wako watu wengi. Nyumbani ni nyumbani, alafu kuna sehemu ambayo unahisi uko peaceful kwa ajili ya kuarrange na kufanya vitu vyako, kwa maana personal issues, kazi, vitu kama music unajua ni feelings, vitu kama movie, kuandika stories ni hisia ambazo zinahitaji utulivu.
Ah.
Ndio maana kama umegundua ma writers wa vitabu au wa stories za movie huwa wana rent kabisa nyumba nje ya miji huko, namaanisha wenzetu.
Okay.
Hata hapa nadhani madirector kadhaa ambao nawafahamu huwa wana utaratibu wa kukodisha sehemu ambazo ziko kidogo zina utulivu kwa ajili ya akili yao kutulia ili kuweza kuandika kwa utulivu zaidi.
Ah.
Kwa hizo vitu zipo bro.
Wamepiga hela bwana na Irene Uwoya bwana. Ah!
Ah?
Hivi unazijua milioni?
Sikia wapi hiyo?
Jonijooo unaelekea wapi huko?
Wamepiga bwana hela na Irene Uwoya ndefu sana bwana. Mimi baadaye nakuja kwa Hemedy kachukua chuma. Gari moja kali anapush sasa hivi.
Kali hiyo.
Mzee wangu una matusi.
Ikwaje kwaje? Ah, Jonijo naye kiboko.
Hongera bwana.
Unajua ngoja kwanza.
Sema umewakataa wana eh?
Hizi faili kwanza umezitoa wapi bro?
Anawakataa wana bwana. Yaani unajua ukishapata hela bwana maisha yanabadilika.
Sijui ili faili umelitoa wapi, lakini du bro uko deep.
Huyo ndo Jonijooo babako.
Bwana we.
Haya bana. Wanangu siwezi kuwatupa hata siku moja. Niko nao maisha nenda rudi, kwa sababu hawa hawa huwa nikikwama ndio watu nawakimbilia kwa ajili ya either ushauri, mtonyo.
Aha. Yeah.
Wanangu ni wale wale and always huwa na wa respect sana kwa nafasi zao. Wanajua kutokana na maisha kubadilika huwa hatuonani mara kwa mara, lakini kuchekiana na kujuliana hali pale mtu ambapo anamhitaji mwenzake, always tuko pamoja.
Yeah. Sure.
Mfumo tu wa maisha ndio umebadilika. Kuhusu hii story nisingependa kuizungumzia sana kwa sababu ni issue ambayo hiyo kampuni husika tuliamua kumalizana kiutu uzima, kwa maana bila kuwa na mzozo wowote.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku haijalishi hela ni kiasi gani, hela kama huwezi kuzipangilia vizuri bro, zinakwenda na maji.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kujipanga, tunaweka sawa mipango.
Zinapotea yani.
Pengine hii 2020 tukaja na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuko katika kujenga. Ila ni kweli kuna
Ah. Pesa fulani hivi. Unajua hela wewe.
Wewe Medi, sasa hivi ukiulizwa katika akaunti yako ya benki toka umeanza Movie hadi sasa hivi inaweza kama kiasi gani?
Na hilo siwezi kuzungumza.
Ila hataki kujua.
Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba maisha yangu naishi vile ninavyotaka mimi.
Ila mkadhaa ila zikosekane, si ndio?
Ups and downs zipo, kukwama,
Mia mia kadhaa
100 milioni 100 anazo.
unasikia? Kibinadamu kukwama kupo, lakini believe me bro, I'm very comfortable with my life na namshukuru Mungu.
Hizo hela ndo zimesababisha ukagombana na Mtitu eh?
Yeah?
Hizo hela.
Mimi sijagombana na Mtitu bro.
Kweli eh?
Huwezi kugombana na mtu kwa sababu ya milioni 800 900 bwana wewe.
Mtitu ameingiaje? Sasa Mtitu ameingiaje kwenye hiyo story?
Pesa ndogo sana. No, mimi hata sielewi, nasikia tu watu wanazungumza hizi vitu juu chini, ila ninachokijua ni kwamba mshikaji alitusaidia sisi kutuwezesha alitusaidia kutuwezesha sisi kufanikisha hilo swala, ijapokuwa
Mtitu huyo kupata hiyo hela. Baada ya hapo sasa nyie mkamkataa. Wewe na Irene wewe ukaenda hivi na wewe ukaenda hivi, afu mjomba akabaki katikati hela hana.
hapana namna. Unajua Uwoya ni mwanangu sana na ni mtu ambaye tuko karibu sana.
Nakubali. Okay.
Kwa hiyo hata yeye ukimuuliza nadhani atakwambia kwamba hakuna anachokielewa. Mimi ninachojua mshikaji alikuwa ni source ya sisi kutuwezesha kupata haki yetu, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliwasilisha hizo movies huko. Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa chief.
Ya, lakini yeye sio ambaye alikuwa anahusika au kwenye mchakato mzima. Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Yes. Kwa hiyo sisi tulichukua haki zetu kama haki zetu, na sina tatizo na mtu bro. Maisha yangu, matatizo yangu huwaga mimi na yasolve vile ambavyo naweza, na huwa sipendagi kuishi na kinyongo na watu.
Na kesi haijaenda mahakamani fresh, tumemaliza kibingwa.
No, of course ilienda, lakini yes, lakini ilifika kwenye stage ya awali ambayo maelewano yalikuwa ni fresh.
Mahakamani. Okay, kwa kila kitu fresh.
Yeah, hakuna shida.
Hemedy anakuambia akipata hela hawezi kuwasahau wana. Sema sasa.
Alafu Jonijooo, kuna point umeongea.
Yeah.
Sio kwamba tumenunua gari.
Sio gari tu.
Magari yalikuwepo. Sema tumenunua ndinga kali.
Ndinga kali, sio magari, kwamba magari yalikuwepo. Mapenzi ni mazoezi. Kwa mwanamke akaleta namna hivi, wewe na Diamond ikawa hakuna tena maelewano mpaka leo. Data zimezimwa, taa ziwaki. Watu wanapitana bwana. Da.
Kiukweli sitaki kuongelea sana hii issue
Eh.
kwa sababu siku zote wenyewe wanasema ndugu wakigombana chukua jembe ukalime, au sio?
Nakubali.
Mimi na mdogo wangu tumetoka mbali sana. Sisi wenyewe ndo tunajua na washikaji zetu wa karibu wanajua. Romy Jones
Yeah.
kwa sababu ni mtu ambaye tumesafiri naye hii safari kwa muda mrefu. Kwa hiyo matatizo, kugombana, kupatana katika maisha ni vitu ambavyo vipo. Ninachoamini mimi, pengine hii hali moyoni mwake haipo na mimi kwangu haipo, kwa sababu nilishasahau, ni vitu vya muda mrefu sana.
Yeah.
Umenielewa eh? Lakini kikubwa ni kwamba atabaki kuwa ndugu yangu. Labda niseme tu hatujakutana muda mrefu kuyazungumza, kwa sababu yeye ana mishe zake, mimi na mishe zangu.
Kweli.
Kiukweli hatujakutana, sijamuona muda mrefu sana. Ila ninachoweza kusema ni kwamba pengine tukikutana leo hii alafu tukajikuta tu stories zinarudi, tunapanga mambo ya maisha, kwa sababu Romy tunaongea almost every day.
Yeah. Romy Jones.
Yes, na tuna share vitu vingi tu.
Yeah.
Na actually hata mimi tulishazungumza swala kwamba bwana, inabidi wewe na ndugu yako mkae mweke mambo sawa.
Alikwambia Romy.
Hata mimi nilimwambia kwa sababu deep down sisi ni ndugu, umeshanielewa?
Na ni hivi karibuni tu. Lakini kwa nini mkae mweke mambo sawa? Ina maana yako sawa.
Kwa sababu hivi vitu vilitokea alafu kukawa kuna misunderstanding, umenielewa?
Yeah.
Sitaki kusema huyo mwanamke ni nani au ilikuwa ni kwa sababu gani, lakini ilikuwa ni swala tu la kutomuelewa mwenzake, kwamba mmoja alihisi mwenzake anafanya hivi.
Yeah. Na mmoja akahisi mwenzake anafanya hivi.
Yes, actually mimi ndio nilionekana mbaya, lakini kiukweli sikuwa nimefanya lolote ile, ilikuwa tu kutoelewana. Unajua zile unakuta message afu mshikaji wangu ndo anatuma hizi message afu mambo yanakuwa tofauti, umenielewa? Kwa hiyo kwa kifupi, naamini ni mambo ya utoto, watu wamekuwa, tuna familia, tuna watoto sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza tukakaa chini sasa hivi tukaplani vitu vikubwa vya kufanya sisi vitusogeze mbele zaidi kuliko kukaa na vinyongo vya miaka kadhaa iliyopita.
Inabidi mkae.
Ila sisi ndio sasa, sisi ndo Wasafi wenyewe, in case ulikuwa hujui.
Yeah.
Sisi ndo Wasafi, sisi ndo tulianzisha hizi show show za Jumapili hizi, unasikia klabu hii kuna show, tulianzisha sisi.
Sisi ndo Wasafi wenyewe. Yeah.
Tulikuwa tunapiga back to back, klabu hii, kesho klabu hii.
Uh-huh.
Tulianzisha sisi. Actually enzi hizo nakumbuka President alikuwa Nasibu, waziri mkuu alikuwa Shetta, Godfather mwenyewe, Jesus cousin, nilikuwepo hapo.
Amen mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo
Jesus kazi.
Hao ndio wenye harusi yao.
kikubwa niseme kwamba Resi zake, mafanikio yake, setbacks zake, mimi niko naye all the way kwa sababu moyoni bado anaishi, ni ndugu yangu.
Yeah.
But haimaanishi kwamba basi ubrag kila sehemu au kae uzungumzie kwamba tulikuwa tuna shida fulani katika maisha sehemu fulani tulikuwa sana hivi, lakini sisi wenyewe ndo tunajua wapi tumetoka.
True.
Yaani inawezekana nakwambia ikawa wewe unahisi labda kuna chuki, lakini moyoni mwake au moyoni mwangu tuna love kubwa sana ya kutosha.
Kweli.
Kwa hiyo all my support yuko nayo and I'm sure hata yeye ananiombea mema. Cheers man.
Big Mako ulosema utaitoa, utaimba kuhusiana na wasichana wote ambao wao ulidate nao. Ilishatokaga ile ngoma?
Ile ngoma haijatoka, alafu baadaye nilikaaga na baby mama. Ni kitu ambacho hakufurahishwa nacho. Kwa hiyo aliniambia yani siko radhi huu wimbo utoke.
Kweli. Ila usharekodi?
Ilikuwa imesharekodiwa, yes, and then
Yaani wasichana wote ambao wewe umedate nao umewaimba kwenye hiyo ngoma.
yes, nimeimba kwenye hiyo ngoma.
Na hao wasichana ni maarufu.
Wapo baadhi, kwa sababu mimi sijawahi kudate na mwanamke maarufu.
Ambao ni maarufu.
Tuna
Afu na
Kama jeti.
So ilikuwa ni life. Afu haya ni maisha ya zamani unajua. Sasa hivi nimekuwa bro.
umekuwa sasa hivi bro.
Nimekuwa sana, namshukuru Mungu.
Umepunguza hayo mambo. Sasa hivi una watoto wangapi?
Na watoto 6 bro.
He.
Na watoto 6.
Kila mtu na mama yake.
Kila mtu na mama yake.
Nakubali.
Na nashukuru Mungu kwamba napata support kubwa sana kutoka kwao.
Unamjua Hemedy wewe? Lakini
Tunagombana hapa na pale, tunapatana, lakini ni wanawake wazuri wanaojitambua. Shout out sana kwa baby mama zangu. Papi loves you. Yeah.
sema katika watoto sita mimi namjua mmoja ambaye unamposti sana mtandaoni.
Yes, kwa sababu yes.
Hao wengine mimi sikuwahi kuwaona chief.
Ni kwa sababu unatakiwa uheshimu maamuzi ya wazazi wenzako. Mimi sipendi drama za mtandaoni, sipendi mtoto akae mtandaoni, sipendi mtoto azungumziwe mtandaoni, sipendi mimi kuonekana mtandaoni. Kwa nini usiheshimu hilo? Tuwaheshimu sana watu.
Okay.
Mimi binafsi ningependa kuomba radhi rasmi kwa baby mama wangu ambaye nimemkosea.
Unamuomba msamaha.
Yes, kwa sababu ni mwanaume nilokamilika, alafu sio kitu cha kuona ni shy au cha kujisikia vibaya au cha kuona kwamba basi umeuvua utu wako kwa sababu tu unaomba radhi.
Aha. Aha.
Mimi ni mwanaume, mimi ni binadamu, nimekosea mama wa mtoto wangu, kwa sababu wewe unajijua hii message inakuja kwako.
Sasa wako sita.
Sina haja ya kumtaja, anajijua.
Wako sita Hemedy.
Yes.
Wanachanganyikiwa.
Watano sina matatizo nao.
Ah.
Huyu mmoja anajua huu ujumbe ni kwa ajili yake. Posh, I'm sorry.
Ametaja jina bwana. Ah. Hebu choose one hapa Hemedy. Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady.
Mimi kwangu wote wa kawaida tu.
Kawaida hawe.
Yaani kawaida kwa maana ni kwamba yani sina cha kuchagua yani.
Hamna mtu mmoja ambao unamkubali hapo?
Kumchagua ili yani iweje?
Unamkubali, una appreciate ambacho yeye anakifanya yani.
Kama ndio hivyo namchagua mbongo mwenzangu tu.
Ah, Hamisa.
Hamisa.
Vincent Kigosi, Yusuf Mlela, Gigimane Ambalulu.
Mlela. Da, hapo nikaushia. Sio kwa ubaya, sina cha kusema. No, hata hao Zari, Hamisa sio vitu vyangu. So unajua mimi mzee wa vinu. Kwa hiyo hakuna, lakini nimeamua kumchagua mbongo mwenzangu nyumbani kwanza.
Kuna panga fulani itokeaga ati Mlela na yule dada yule nani Bitoke. Huyu alikuwepo huyu.
Mitoki alikuwepo.
Nataka kugusia kidogo ile kwa jukwaa.
Nilikuwepo, niliminya tu Mnyamwezi. Vitu havinihusu, nilitulia Mnyamwezi.
Mwenyekiti alitulia. Kweli.
Afu mimi handsome boy bwana. Nini shida niingilie nije nipigwe uso? Hivi unajua uso wangu biashara bro.
Hemedy biashara bwana.
Au sio?
Yes, inabidi uwe makini sana bro.
Hai kama mchezo hapa hivi ulikuwa hapo ulikuwa unajua kama ilikuwa ni
Alikuwa anaelewa.
Hapana, no, mimi sikuwa najua chochote. Ila nilikuwa nimechill kama ukiangalia ile clip vizuri, nilikuwa naonekana mtu ambaye sielewi chochote kinachoendelea.
kweli.
So I took my time nikasema ngoja wamalizane kwanza, afu nijue baadaye kwamba kuna issue gani hapa inaendelea.
Kwa mwanzo kwa uelewi hii ya kutengeneza ni nini?
Kiukweli nilikuwa sielewi chochote.
Hajui chochote.
Ila baadaye ulimfuata mwanao Yusufu kwamba da kama kutengeneza ndugu yangu umeniweza hata kujifunza.
Ya, mimi nilimwambia tu bro hii vipi, akaniambia wewe tulia tu. Kwa hiyo mimi sikuwa najua chochote. Yeah.
Ushawahi kumfukuza mwanamke kwa sababu alikuwa hana kimo?
Hapana, ila vitu viligoma kwenda kwa sababu ya mwanamke hana kimo.
Ah?
Yes.
Yaani viligomaje sijakuelewa hapa.
Yaani kwa maana kwamba booster lilikataa.
Vitu havikuamka yani.
Havikuamka.
Kilo kichekecha watu.
Ila alivyoondoka tu nikatia kinu.
Wewe
Una huyu?
Hiyo hatari mpaka alivyoondoka.
Vitu vikaamka.
Yaani alivyochomoka tu nikaita kinu.
Mzigo sasa.
Nikaona kumbe sina tatizo. Tatizo ni yeye.
Tatizo ni yeye. Hivi Hemedy, ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine unalikumbuka?
Katika maswali ambayo umeniuliza leo.
Yeah.
Of course. Nafikiri umeniuliza kuhusiana na post yangu ya mwisho Instagram. Umeniuliza kuhusu kama nina issue na Mtitu kutokana na zile hela.
Yeah.
Sio mawili umesema.
Nakuelewa.
The Bartender.
Inabidi tucheze game kidogo bwana, akili ikae sawa, mimi nikuache uende ukapumzike bwana.
No worries man.
Kidogo watu wako speed leo, si ndio?
Yep.
Bwana, hii ni pool table. Mimi nataka ukipasua kete hapa, mimi nitakuonyesha sehemu ya kupeleka, lakini ukikosa nitakuwa nina swali kwako.
Aha.
Kinyamwezi tu, ki pool table fulani kidogo, sema tukileta unyonge kinatutia aibu.
Sawa.
Good to go.
Good to go.
Uko fresh kabisa.
Yep.
Murder. Nakubali.
Yeah.
Left kama kawaida.
My left bro.
Ma left tu. Hii 15 hii. Hii inakuja hapa hii, lakini kipigwa kiwango kimoja ikakatwa afu ikarudi hapa hivi. Inawezekana?
Ngoja tujaribu.
Tujaribu au tupasue tena tupate njia.
Ngoja. Ngoja tujaribu.
Hebu tushinde hapa.
Ngoja tujaribu.
Tuone. Haiwezi kushindikana hiyo. Pigwa mkasi mmoja hivi imekataa. Umeniangusha hiyo. Hivi ile gari yetu ndio inakuja ile.
Ile mpya, yes.
Ipo kwenye maji ile. Chuma. Aina gani nilisema kuitaja ndio utaki au inakuwaje?
Tutaonana barabarani huko.
Tutaonana barabarani.
Yes.
Baba pana karatasi ungeniandikia hata indicator pale ungekuwa umemaliza.
Neno indicator.
Basi si gari lichape tu hapo.
Kuliandika kama lilivyo.
Masuala madogo sana hivi.
I don't know bro if I'm right or wrong.
Da.
Ila hili
Fresh eh?
I don't know bro.
Lenyewe kweli hili?
Wewe unaonaje?
Indicator. Tumeishi lakini.
Tumeishi?
Tumeishi kwa namna.
Basi sawa.
Sawa bana, Hemedy bana, hizi knockout za leo hizi. Mbili naingia hapa.
Ngoja tujaribu.
Yeah, ukigusa hapa inakata alafu inakuja hapa. Swala dogo kabisa hili. Two shot eh? Imeshindikana. Da.
Yeah.
Unajua yule mheshimiwa rais zile suti zake zile.
Rais huyu wa sasa hivi.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Yeah. Ndio.
Si unazionaga zile suti na wewe mwenyewe unakulaga suti?
Yes.
Zile suti zina kialama hapa. Anazovaaga. Kuna kinembo lazima kiwepo hapa. Mimi nimesahau kile kinembo ni cha nini?
Sasa iko hivi, nisiwe mwongo. Kiukweli sijawahi sana kuconcentrate
Yeah.
kwenye suti za mheshimiwa.
Kweli.
Mara nyingi huwa na concentrate sana kwenye speech na sense ambazo huwa anazitoa kutokana na wananchi tunataka kusikia zaidi hizo. Kwa muonekano wake wa uvaaji sijadili sana, ijapokuwa najua sasa hivi ananyonga vitu vikali sana.
Vitu vikali hajawahi kukosea eh.
Ila kama kuna kitu basi huwa kinakaa kwa upeo wangu ama kwa hisia zangu, aidha kama sio lebo ya bendera ya Tanzania, basi inawezekana ikawa ni ile lebo ya ngao ya wale watu wawili, mwanamke na mwanaume, then kuna ngao pale.
Na fikra zako.
Yes.
Umejitetea?
Ndio nachohisi. Ningekuwa kweli nimedeal na kumwangalia sana muonekano wake, ningekuambia direct kwa sababu nisingekuwa na sahau.
Ila kweli.
Ila hivyo ndio vitu nahisi.
Hivi Tanga ndo nyumbani eh?
Yes.
Iko upande gani ile, kaskazini, mashariki au kusini?
Of course mimi nimesoma Tanga na zinapokuja hizi pepa kama za Nectar nini, kunakuwa kuna kanda. Kwa hiyo ni kanda ya kaskazini boss.
Nakubali. Umesoma bwana Hemedy. Sasa tungemalizia hapa tukaondoka zetu.
Nashukuru. Haya, nitwange lingine basi hapa.
Sawa, chapa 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 kete hii, chapa kete hii.
Okay. Sawa.
Havikushindi hivyo Hemedy. Imeshindikana hii.
Nimekataa.
Da.
Nimekataa Jonijooo.
Bwana, kuna yale magari ya polisi yameandikwa PT kwenye plate number pale.
PT. Okay.
Si unapishanaga nayo?
Sometimes yes.
Hivi kirefu chake ni nini ile? Mimi naonaga tu PT afu inanichanganya.
Sasa hapo kuna mawili.
Kwa nini sio moja?
Lakini no, yako mawili kwa sababu unajua kila kitu ni interest, eh?
Yeah.
Polisi, jela ni sehemu ambazo huwa mimi binafsi sipendi kuzisikia wala sitaki kuwa karibu nazo kwa sababu sitaki matatizo nazo. Ijapokuwa ni sehemu ambazo huwezi jua lini unaweza ukaangukia.
Kweli.
Aidha uwe na hatia usiwe na hatia, au pengine hata ushahidi tu ukaitwa.
Uwe na hatia pia. Hata ushahidi tu ukaitwa.
Umenielewa? Kwa hiyo ni watu ambao hawaepukiki kwa kifupi katika resi za maisha, ila kwa hisia zangu, nakupiga hisia zangu.
Hawaepukiki. Kabisa. Hawaepukiki wao. Hebu jaribu.
Kama sio police patrol.
Kwa nini patrol?
No, ndo nasema hiyo inawezekana ikawa ni kama sio police patrol basi either ni police Tanzania.
Hapa hapa leo hapa.
Hizo ndio hisia zangu. Maana nahisi hii police Tanzania ndio iko, yani ndio yenyewe.
Da. Tuongeze kete moja.
Wewe tu Jonijooo mwanangu. Au nataka nikupige mimi?
Hebu nichape.
Nikuchape la kwangu?
Nichape mimi.
Umesoma chemistry?
Mimi soma masomo yangu haya.
Okay, somo lako ambalo ulikuwa unafanya vizuri zaidi ni lipi?
History.
Sawa. Tuende kwenye history hapo.
Sawa.
Kuna kitu kimoja kilikuwa kinaitwa triangular trade.
Nakusikiliza chief. Unajua biashara wewe.
Hii biashara ili consist mabara matatu. Ndio ikatengeneza ile kitu inaitwa triangular.
Nakusikiliza Hemedi.
Na moja kati ya mabara ambayo yalikuwa yanahusika ni Afrika, ila nilikuwa nataka kujua specific ni upande gani wa Afrika hawa watu walihusishwa kwenye biashara.
Hiyo ni Uganda Hemedi.
Ai, Jonijooo niache. West Africa.
Sasa hivi kwa nini ile tairi lako la gari ni jeusi?
Yeah. Kwa sababu si ndo tairi jeusi wameamua kulipaka jeusi, hata jekundu ukiamua unapaka.
Umeisha wewe. Bwana, bango ni kubwa and this is how we do now, I mean. Hemedy PhD tumeishi naye bwana Kinyamwezi tu kabisa na tumemalizana naye na bisi tumwache akapumzike, you understand?
Yeah.
A/O ziende kwa Grill House Masaki, amekuja mzee wangu, tumeenjoy japo naye kaniumiza kidogo, sema safi. Liti.
Peace.
Asante ziende kwa Pepsi. Hakikisha kwamba ukiwa unaicheki The Bartender always unakuwa na Pepsi mkubwa wao pembeni, alafu inakuwa dope. And this is how we do. Jonijooo, that's my name. Salum behind the camera, Baba Nahia. Kuna mtu anaitwa Mudi, alafu kuna mtu anaitwa Beka Bakari, alafu kuna mtu anaitwa CB. Hebu tukae humo alafu twende mjini.
The Bartender.